Mtatusamehe sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Basi msomaji wangu, nadhani uko makini na tayari tunaingia kwenye ubao tukisoma neno la Mungu.
Ndiyo mwalimu.
Msingi wa kanisa umeharibiwa. Kamata kwanza kitabu cha Waebrania 13 yake, twende mstari wake wa 7, twende haraka,
Waebrania 13 wa 7 inasema katika jina la Yesu Kristo, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza.
nipe neno ya neno ya kwanza. Wanatuambia sisi tukumbuke wale waliokuwa kufanya nini?
Wakiwaongoza.
Wakituongoza. Twende.
Neno la kusema hivi, waliwaambia neno la Mungu,
Naam, wale waliowaambia neno la Mungu tena.
tena kwa kuchunguza mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao.
Chapia Yesu makofi sana.
Amen, amen, amen.
Sisi kama tutajifunza, sisi kama kanisa tutatembea kumsingi, lazima tuangalie msingi gani ilitangulia na msingi gani imeharibika.
Kweli.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen, amen.
Kweli Mungu wakati alianza kuumba mtu, aliumba vitu vizuri, akaumba mtu na iko mkamilifu. Lakini sasa adui shetani hakuona ile uzuri ya mtu kwamba iendelee, akatafuta namna gani ya kuunda uadui kati ya mtu na Mungu.
Ndiyo.
Njoo shetani akakuya akapitia kwa mwanamke Eva, akamshawishi akamwambia, mama jambo. Mama na sauti ya kumikisa akasema, jambo sana.
Sana.
Ehe, tuambie. Ase, mbona ninaona kwamba Mungu amewakataza vitu vizuri msivionje. Aseme hapana, unamsingizia Mungu akusema vile. Mungu alisema vipi? Aseme Mungu aliwaambia msikule miti yote ya bustani. Sikia.
Hatari.
Mungu aliwaambia msikule miti yote ya bustani, akasema hapana. Mungu alisema kwamba tukule miti yote lakini tusiguse mti wa ujuzi wa mema.
Mabaya.
Sikia sasa shetani na ujanja yake akasema, bwana, mnajua kwa nini alimwambia vile? Hapana, hatujui baba, utuambie. Ase Mungu alimwambia vile kwa sababu alijua kama siku mkikula, aseme mtafunguka macho, mtakuwa sawa sawa na Mungu. Sikia mpumbavu mwanadamu.
Hatari kweli.
Mungu atusaidie sana.
Amen, amen.
Ambie mwenzako usidanganywe tena.
Usidanganywe tena.
Usidanganyike tena. Kama tulidanganyiwa ile ni moya inatosha.
Ndiyo.
Lazima tusimamishe tena msingi wa imani ya kweli, hata kama imeharibika.
Amen.
Wenzetu wa Mishaeli, Azaria na Anania walikuwa kama jene watatu, mimi walisemaka eko ya tuchinjwe tuchomwe moto, lakini tusimamishe msingi wa kweli.
Yeah. Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Msomaji wangu, tuulize Mtume Paulo msingi gani anaongelea pale.
Ndiyo mwalimu.
Wakorintho wa kwanza 3:10 yake. Twende haraka.
Inaleta neno na kusema hivi katika jina lake Yesu Kristo, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa,
Nipe neno. Twende msomaji. Kwa kadiri ya neema ya Mungu mimi Mtume Paulo nilipewa.
mimi Paulo kama mkuu wa wajenzi wenye hekima,
Twende. Kama mkubwa wa wajenzi mwenye nini?
hekima, naliuweka msingi,
Mwenye hekima. Mimi nilisimamisha nini?
msingi na mtu mwingine.
Msingi. Meza mate ngoja msomaji.
Amen.
Twende pole pole. Mimi Mtume Paulo sikusimamisha kwa akili yangu nilikuwa nayo. Kiukweli Paulo alikuwa intellectual, alikuwa intelligent sana. Lakini nasema hivi, hata kama akili zangu zilikuwa zinanitosha, sikukusimamisha hii msingi kwa akili yangu, lakini nilisimamisha kwa kadiri ya nini?
Ya neema
Ya neema niliyoipewa.
ya Mungu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Aseme nikasimamisha nini? Msingi. Twende.
Na kusema hivi na mtu mwingine anajenga juu yake,
Twende. Twende. Na mtu mwingine anasimamisha jiwe lake wala brike yake juu ya nini? Juu ya ile msingi. Twende.
lakini
Angalia sasa angalisho. Bwana Yesu tusaidie sana.
amen.
Angalisho. Na hii angalisho ni nini? Twende.
Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Kila mtu watakatifu wa Mungu tuseme amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama msingi utajenga juu yake, Angalia namna gani nitakavyojenga juu ya hii msingi. Twende.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka.
Twende. Wakristo tuseme hakuna.
Hakuna.
Tuseme tena hakuna.
Hakuna.
Ilishakawekwa limoya na haiwezi wekwa tena.
Inamalizia na kusema,
Ngoja msomaji, cha kushangaza leo hii tushaanza na misingi ziko mingi. Huyu iko na yake, ule iko na yake. Huyu anasimamisha akasema wewe, mimi naitika watu yote waliitwa na Mungu, mwanamke na mwanamume, bwana nyinyi wote mke ba pastor. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen, amen.
Sasa angalia upumbavu ya watu. Wewe ndio ulishakuwa na akili kupita Mungu. Nipe andiko moja yenye Mungu akasema wakati mimi nachagua makuhani wangu, juu makuhani, ukipenda usome hii andiko utaisoma mwenyewe mkitabu cha Kutoka 28 mstari wa kwanza, utaelewa kama Mungu alichagua kama makuhani yake watano, watoto ya Haruni.
Hatari kabisa.
Mwa makuhani watano hamukukuwa mwanamke hata huyu.
Mmoja.
Lakini madhehebu leo kwa kuharibu msingi wa kweli wakafanya nini? Wakakamata wanawake wakamwambia, na ninyi ni mapasta, ninyi ni wachungaji.
Hatari sana.
Unasikia mwanamke anasema Bwana Yesu asifiwe, mimi ni mchungaji. We, unajua condition za kuwa mchungaji ni zae.
Hatari kweli.
Mie wanifundisha sa un condition ya kukuwa mchungaji. Sa un condition za kukuwa mchungaji. Sasa we mama ya nguvu sana. Mungu atuhurumie. Mama unihurumie. Bo kuna mwingine akisikia mafundisho anasema kabla anapiga vita sana. Mimi sipige vita, sina probleme na wewe, niko na probleme na maandiko.
Ndiyo.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mama, hakuna haja tukupagale mafuta, tukupambe na kisha uingie motoni. Mama, tutakufundisha kweli. Ukiwa mama wa kanisa utaokoka.
Amen, amen, amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa msingi umekwisha kuwekwa na hakuna mwingine aweza kusimamisha msingi mwingine. Twende msomaji.
Yana kusema hivi, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo.
Now. Twende. Chapia Yesu makofi sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama kanisa tuko na msingi, msingi wetu ni Yesu. Tunauliza sasa Yesu, wewe Yesu wewe basi. Kama basi Paulo ndio alikoseaka. Yesu tuambie na wewe wakati ulisimamisha kanisa, ulichagua wanawake wangapi wa mitume wako?
Hakuna.
Yesu ulichagulaka mwanamke wangapi wa mitume wako?
Hakuna.
Mwenyeko anajibu tupatie. Sasa kama hakuna, wewe ulitoshaka elimu wapi kusema no mwanamke naye anaweza kuwa chombo cha Mungu? Ndio tukatale. Kuna vitu mnashindwa kutofautisha madhehebu. Dhehebu kuna andiko liwachanganya. Msomaji, nipe hii andiko tuiweke sawa.
Ndio mwalimu. Bila shaka.
Kitabu cha Wagalatia 3 yake, nipe 28 yake.
Wagalatia
Twende haraka.
3:28 yake inasema hivi, katika jina lake Kristo Yesu, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru.
Nipe neno. Anzia ku 26 jua leo sasa ilianza hai. Jua leo hii andiko msitwende.
Inasema hivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu,
Sikia andiko, kwa kuwa sisi sote tumekuwa watoto wa Mungu
tumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Meza mate msomaji, kwa njia nini?
Ya Yesu, ya imani, ya imani.
Kwa njia nini? Je, kuhuduma? Imani na huduma ni vitu viwili tofauti. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa njia ya imani, kwanza nikwambie juu ya wanasema kwa njia ya imani. Msheria wakati yenyewe baba walikuwa wanazala watoto. Mwelewa hapa maana yangu nini? Ukizala watoto saba, mwana watoto saba Mungu abafia wawili na magaso watano, wasema wanakuwa na watoto watano. Bwana tusaidie sana.
Amen, amen.
Baba fulani akazaa watoto tano. Bale bafia wanafanya nini? Wanapotea. Hawatawataja hata mhesabu ya watoto waliozaliwa.
Ndio.
Lakini sasa Mungu akaona kama discrimination inaendelea. Kwa njia ya imani Yesu akakuja akasema hivi, yote ninaikokota kwenye msalaba wangu, ninavuta ile mashitaka yote, mimi naikokota, mimi naibeba.
Amen, amen, amen. Amen.
Ndio maana wewe leo mama na uko na droit kuwateme au nom de Jésus, uko na droit na kuokovu mpaka leo tuko tunaongea.
Kweli. Amen.
Maybe ya huduma tuviachie mapapa. Mama sasa nakwambia na wewe Tuko kwa wengine mama ba irresponsable.
Ndio.
Utanisamee kutumikisha terme mama irresponsable. Unatoka tu kupale unamaliza mwezi mzima. Mimi nakwaka kwa maombi. Mimi nakwaka kwa mlima. We! Ulitosha vile wapi?
Babeli.
Mnajua kwenye bamama tokeka nao kwa maombaji. Zamani kuanzia Biblia ndio kipendo nilombe ni andiko ndakupa. Msingi wa mamitume kwa nia kwenye kanisa lilianziaka. Ba mama hawakuwa maombezi. Hapana, ilikuwa kazi ya mamitu.
Ya mitume.
Mtume anasema hivi. Eske nisome wala niendelee?
Some mwalimu.
Sawa, wako kitabu cha Matendo ya Mitume 6:1. Twende haraka msomaji.
Matendo ya Mitume 6:1 yake inasema hivi: Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi.
6:1. Twende mbio. Twende. Na sikia sasa, hapa kulitokeaka siku moja watoto wa Mungu, yani mitume wako wanazidi kuongezeka, kanisa liko linaongezeka. Zamani mtulinde usalama, hapana hii mavae vye mtuhurumie. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Aseme ikafikia kuhatua yenye hao watoto wa Mungu walikuwa wakiendelea, kanisa linaongezeka siku baada ya siku. Twende kukaingia manunguniko kati ya mitume, kati ya wajane wa Samaria na wajane wa Yerusalemu. Twende msemaji.
Inaenda kusema hivi, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao
Twende. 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 Sahauliwa.
walisahauliwa katika huduma ya kila siku.
Shuka.
Inaenda kusema hivi mbili yake, wale
Twende. Wale ngapi?
tena sara
Wale 12, yani wale wa mitume peke yao. Wakasema nini?
wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani
Wakawaita jamii wanafunzi. Wakasema, sikia mama, kazi yenu, mnasikia kazi yenu? Kuhudumu kwanza mezani. Juu Yesu alikuwa na wanawake msafari yake. Kazi yao ilikuwa kufanya nini? Kupika chakula, kufula manguo za watumishi, na safari inafanya nini? Inaendelea. Ndio ilikuwa sasa madhehebu, Mungu we. Nilikufundisha dhehebu nikakwambia kama dhehebu ni kikundi ya watu wenyewe wanakusanyika juu ya kujirebele contre verite ya Mungu.
Ya Mungu.
Ndio maana dhehebu ile.
Kweli.
Ndio maana mtume kwa sababu mtume Paulo kwa sababu wakati niko mdhehebu ya Wayahudi niliuzi
Kanisa.
Wakati alikuwa ka enemy wa verite, alikuwa anapinganaka na lakini wakati sasa alikutana na Kristo kama kweli, akamfunulia kusema kwamba mie ule mwenyewe unapiganaka naye vita.
Ndiyo. Na realite. Ndiyo.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Shuka chini msemaji.
Inaenda kusema hivi, basi ndugu,
Now, basi sikia baba mitume anasema nini? Basi ndugu,
chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujaa Roho Mtakatifu na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili.
watu sawa miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa Roho Mtakatifu na hekima. Twende.
Inaenda kusema hivi, ine yake, na sisi tutadumu
Ngoya ngoya, na sisi ni manani?
babitume,
Sisi mitume tutadumu kufanya nini?
na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Kuomba. Chapia Yesu makofi sana.
Amen, amen.
Njoo alikuwa kazi ya mitume mama kukuweka mhesabu.
Ndiyo.
Lakini leo hii sasa juu ya kupingana na Mungu wakasimamisha msingi yao, wakasema Bwana shie tunakatala vile Mtume Paulo alikuwa anasema vile, lakini sisi tunasema hatutaki. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Hatutaki sisi, tutaendelesha msingi yetu wenyewe. Bwana Yesu aturumie sana.
Msingi ya wanadamu. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Msamaji wangu, rudia kwa tuliko kwa Korinto.
Ndio mwalimu. Tunarudia mwalimu.
Twende.
Hapo hapo.
Hey, nipe.
Inaenda kusema hivi. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka
Hey, msingi mwingine hakuna mtu aweze kuweka
isipokuwa ni ule ulioweka, yaani Yesu Kristo.
isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Twende.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo
Lakini kama mtu akijenga juu ya hii msingi, yani juu ya Yesu,
dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, na kusema hivi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
twende. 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 Meza mate, ubarikiwe.
Amen.
Bwana asaidie sana.
Amen, amen.
Kazi ya kila mtu itawekwa nini? Dhahiri, yani itawekwa wazi.
Dhahiri, wazi.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Sisi watakatifu wa Mungu hatutachanganya neno la Mungu na nini? Na uongo.
Ongo.
Hatutachanganya potopoto.
Ndio.
Kweli ni kweli, tubakia 10 wenyewe tunaamini, amina. Tubakia watu sawa wenyewe tunaamini, amina.
Yesu atusaidie sana.
Hatuna haja, tunaweza kuwa na watu sensa. Mwe sensa toke kutana, hakuna hata 10 yenye taenda mbinguni. Faida iko wapi?
Kweli hakuna.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Msomaji, nipatie kitabu cha Waefeso 2:20 yake.
Ndiyo mwalimu. Waefeso 2:20 yake naita kusema hivi.
Hii andiko nachanganya kama Paulo. Ukibauza mbona jenga kwa msingi gani? Msingi wa mitume na manabii. Leo napenda tutoshe confusion. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Twende msomaji.
Umejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo.
na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mporo kimuuza mbona jengea kwa msingi wa mitume na manabii? Uliza, unajua na msingi ni nini? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Leo mimi napenda nikuonyeshe kuko aina mbili ya manabii. Sawa? Ukijengea kumsingi wa Sulemani utabebesha mimba wanawake 10 wewe peke.
Ndiyo.
Mimi nabii.
Ndiyo.
Ukijengea kumsingi wa manabii bakina ba Daudi, Daudi anakuambia kama ukikamata 10 haujakosea. Eske kweli ni msingi wa kweli ya mitume?
Hapana.
Ah, sasa eske wale walikuwa manabii?
Balikuwa wanabii.
Kuna andiko anachanganya watu. Kitabu cha Mathayo 5:17.
Kitabu cha Mathayo 5:17 yake.
5:17. Hey,
Samani kidogo mwalimu.
twende.
Kitabu cha Mathayo 5:17 yake inasema hivi katika jina lake Kristo Yesu.
Aha. Twende.
5:17 inasema hivi katika jina lake Yesu Kristo.
Ah, msidhani ya kuwa nimekuja kuchagua. Twende.
Msiani ya kuwa msizani ya kuwa nalikuja
Msidhani ya kuwa nalikuja kuchagua torati na manabii. Twende.
tena kusema hivi, la sikuja kutangua bali kutimiliza.
Twende. Sikuja kuchagua bali sasa unauliza sasa, mporo anakuambia mkama, unasikia sasa Mungu akuja kupinga torati. Mungu alipinga torati. Kwanza usaidie sana.
Amen.
Akisema hivi mkita aya, mimi nataka tena msomo yangu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wewe pekee utasoma Biblia yako kitabu cha Waebrania 8 nadhani kusaba yake pale. Utaelewa kama 13 ndio wazi yako. Yeye anasema kama Mungu zamani alifanyaka agano na kizazi ya Israeli, lakini kwa sasa anafanya agano jipya. Kama ni agano jipya, eske anakubali tena vya zamani? Sasa juu ya nini tunasema msingi wa mitume na manabii? Baada wale wenye tuko tunaongelea kitabu cha Matendo ya Mitume 13:1, twende usikie manabii gani tunajenga koshia, hapana wale wenye tuko tunaongelea.
Matendo ya Mitume 13:1 yake.
Twende.
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuweko.
palikuwa na manabii na walimu.
Chapia Yesu makofi sana.
Amen.
Hawa ndio manabii niko nakufundisha, maana manabii wa agano jipya. Juu ya nini? Hawa watu ndio wenyewe walisemaka kama shie hatutaki kutembea mkuchanganya kweli na uongo. Papa, ule mke wako na njoo wako olele. Ataona mwingine anapita anapita anapita, usimwambie ase jambo ma haiko wako.
Ndio.
Achia vile pale. Mekwa Daudi we aona tu mzuri, aliua mwenzake usoda wake. Akamtumia wenyewe watamaliza juu akamate bibi yake.
Kweli.
Sio niambie ile msingi ndio utajengea kwa kanisa la Yesu kweli?
Hapana, imepita.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Kila Kisulemani kitu tunawaambia, kila kijamaa kilioka mille femmes.
Please.
Et please, make wenyewe walijulikana ni mille 1000.
Ndio.
Ndio wenyewe walijulikana wale. Meme wengine ni iko sasa uniambie uko na mwanamke 1000, utakuwa nakumbuka hata wa kwanza walianzia kwake.
Hakuna.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen, amen.
Utawajua mwenzao huyo anazala anakia kuko na wazee ni bibi yako juu ni vio. Yesu aturumie sana.
Hatari kweli.
Njoo msingi kaza tajengea kwa ile.
Hapana.
Aha, msingi wetu ni kumsingi wa mitume wa agano jipya na manabii wa agano jipya.
Jipya. Jipya.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Sasa kitabu cha Timotheo wa pili 2:18 yake twende.
Timotheo wa pili. Kitabu cha Timotheo wa pili.
2:18.
Bila shaka tunasoma kitabu cha Timotheo wa pili 2:18 yake.
Twende haraka msomaji wangu.
18 nasema hivi katika jina lake Kristo Yesu.
Nipe neno.
Walioikosa ile kweli.
Aha. Sikia, wale madhehebu Wale wandugu wengine walikosa hii kweli tulikuwa tunafundisha hapa saa hii. Twende.
Walioikosa ile kweli wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo,
Walikosa ile kweli, wakasema ya kwamba kiama imekwisha kufanyika.
hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha.
Wakapindua imani ya watu wengi kadha wa kadha. Leo hii watoto wa Mungu wamechanganyikiwa kujua kweli kweli ni ya wapi na uongo ni ya wapi. Kwa sababu gani? Waliotutangulia waliharibu msingi.
Ndiyo,
Ndio maana Yesu kwa sababu alikuwa na ufunuo akasema, wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawafanyi nini?
na wanyang'anyi akuwasikia.
Sasa kumbe kama uko wa Mungu hautasikia hata ya madhehebu, utakimbilia mkanisa la Yesu Kristo.
Ndiyo,
Kama uliitwa na Mungu, kama uko wa Yesu Kristo kikamilifu kamilifu, hautapingana na kweli. Utakuwa sikia kwa sababu yo, lakini ndaikatala hii, lakini njoo kweli.
ndio kweli, ndiyo.
Sikwenda julikanaka tu. Kwanza usaidie sana.
Amen.
Angalia kizi walitudanganyaka. Kwani Mungu atuhurumie sana. Kitabu cha Malaki 2:1 msomaji.
Kuna neno hapa mwalimu,
Twende. Twende haraka, shuka haraka twende.
19 yake, lakini msingi wa Mungu ulio imara
Naam. Msingi wa Mungu ulio imara umefanya nini?
umesimama, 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 wenye muhuri hii Bwana awajua walio wake.
Umefanya nini? Twende. Wenye muhuri hii. Chapia Yesu makofi sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen, amen.
Msingi wa ikweli ya imani ya Yesu imekwisha kufanya nini? Kusimama. Na kama imekwisha kusimama, Mungu iko anatafuta mmoja mmoja mu madhehebu, anamjogeza, anamuleta pamoja na watoto wake, anamjogeza karibu na watakatifu wake, mpaka kanisa la Mungu tanyakuliwa, viungo vya mwili wa Yesu vikishafanya nini? Vikienea.
Ndiyo.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wanjo anatuma kanisa mpaka hivi aliyanyakuliwa, kwa sababu uko sehemu ya kiungo ya nani? Ya mwili wa Yesu Kristo.
Ndiyo.
Hata kama uko kiungo, koma explique, est-ce que tuende bakamukolo na mkulu haiyakuya? Ifo mukulu ikuya jibandikiza kumwili wa Yesu, na ikisha jibandikiza kanisa nafanya nini?
Inanyakuliwa.
Linanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya. Walio upande wa Yesu wamshangilie sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Msomaji wangu, kuna andiko nilikupa
Ndiyo mwalimu. Malaki 2:1 yake inasema hivi katika jina la Yesu Kristo.
2:1, twende. Twende haraka. Uelewe hapa kweli Mungu atuhurumie. Madhehebu wako na ujanja. Wako na ujanja kupindua maandiko. Lakini sisi tutaweka wazi. Basirike wapende wafurahi, sisi tutaweka wazi. Mimi nakuweka mgrupe moja ya WhatsApp. Sasa mimi namaliza kufanya mapredikasio hivi au sasa tunafanya kama predikasio. Mimi nasukumia mule. Sasa kuko mwe marawe kalitaka kikwazo. Ya wapi? Ni ya juzi tulifundisha kanisa limepoteza nini? Sasa tu alisoma tu akasiprime. Nikaituma tena akasiprime. Nikampa andiko. Baba admin wa group mimi napenda nikuulize ulizo. Ulizo gani? Nipe andiko msomaji nilipatia kawisi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kitabu cha Yakobo 2:1 nadhani 2:1 au 3:1. 2:1. Twende kwanza haraka.
Kitabu cha Yakobo 2:1 yake.
2:1. Lakini usipoteze Malaki.
Ndiyo.
Twende.
Kitabu cha Yakobo 2:1.
Nipe neno.
Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu,
Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu.
watu msikuwe na hii imani ya Yesu kwa kupendelea nini? Asa juu tu tunakuona unapendeza uko kuheshimika, tukukamate tukubandike tu. We! Imani ya Yesu hapa?
Hapana.
Hapana. Wakuye kama unatafuta kweli ya Yesu, utulie kwanza pale, tukuchunguze na kukuombea Mungu na kukufundisha zaidi. Tukiona dumu muimani tunasema huyu ni wa Yesu.
Ndiyo.
Me kama uko frappe tutajua tu. Biblia kwa tuambia kama mliwajaribu wale waliojiita wanani? Mitume, na kumbe wao sio.
Mitume.
Hata sisi lazima tuchunguze, tuko na thermometer, yani parole.
Ndiyo.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Sasa hatutachanganya changanya mambo. Bongo yako shuna vinono hatutachanganya.
Itasimama.
Kama uko kubinono bakia kule kubinono, kama uko kushu bakia kushu, juu tukue kula chakula ya kunyoro ya mtamu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende msomaji, shuka.
Inaenda kusema hivi, maana akiingia katika sinagogi lenu,
Aseme mtu fulani anatoka mzehebu yake, anatoka mdini yake, anasaksi. Kwa hiyo wakati wa député madhehebu za mingi leo sasa iko tunaongea, we banajipata.
ndiyo kweli,
Banajipata. Oh, tuite ule député akatupatie msaada. Sawa, député asikia wapatia msaada. Me muhali ya kiroho inawasaidia nini?
hakuna,
Mbo ile franga député na walitorojo litosha wapi?
hatujue, ndiyo,
Mungu atuhurumie sana. Na okay, ule député alitwa na Mungu basi.
hakuna
Jona tambu ya karibu tunaita député wetu honorable akatufundishe, akatupatie ne.
neno.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Kanisa la tunafanya upumbavu ya vile.
Hakuna,
Asema juna honorable anakuya tu heshima za honorable heshima. Ya imani Yesu hapana, mama mzee tulia kule. Kama kuna vya kusema tuambie, tuandikie papier, tutakusomea shipe.
ndiyo, ndiyo.
Bwana usaidie sana. Ushiriki na wewe sasa muamini mwingine sawa sawa na wengine. Akiingia moto mfukuza sasa wewe toka uje juko député. Hapana, tutampokea karibu ikala kule. Mimi mwambia sasa mkamata mikrofoni na mwambie watoto ya Mungu kitu. Wewe umu tuko na shefu mmoja ni Yesu peke yake basi. Bwana Yesu asaidie sana. Shuka chini msomaji.
Inaenda kusema hivi, maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu, mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na maskani,
Twende. Mtu mwenye nini? Twende. Mavazi mazuri. Maskini naye anakuya naye sasa.
maskini
Anakuya. Si wa kwanza nitangulia ni tajiri.
ndiyo amekuja, ndiyo mwenye mavazi mabovu.
Na maskini naye alishafanya nini? Alishaingia. Twende. Mwenye mavazi mabovu sana make. Bila chanika chanika vya uchafu. Shuka.
Inaenda kusema hivi, mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahili, ndiyo yule aliyevaa mavazi mazuri.
Twende. Mkimustahi. Munaonore ule mwenye anavala nguo yake ya bien veste ya 500 juu mwana. Kwa ingine navala. Mwingine anakuambia kama mimi veste yangu ni ya 600. Sasa angalia na utachanika tu sana sana hii kashoshwa yangu. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
$600 nguo moja ile. Mungu atuhurumie sana.
Ne.
Me basi Mungu akupatie zile franga uiuze na wewe. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Uiuze lakini iko na kiburi ile nguo sasa. Inawezekana ndio maana Biblia tuambia kama msivae mavazi ya tamaa. Ile nini? Kwani ukivaa ile nguo hapa utakiangalia kiti kandaikana kwa umu. Ya wapi? Na sio kuya kwanza na mishwara kwa sababu zote utazimalizia kukichu juu panguze japo kama ilikuwa shafani. Balisha panguza. Juu ya nini? Kiburi ya ile fani ya nini? Ya nguo na kukomandea kusema iko sasa hiki kitu kinafanya nini? Kinachafuka. Mungu aturumie sana.
Amen.
Sasa ndio maana mtume akasema bwana, bandugu msivae mavazi ya thamani. Juu nayo inaletaka nini? Kiburi.
Bure.
Sasa bahati mubaya sasa. Ukajisirite tu kwa hivi. Wewe Messi makaki. Awali chafula wewe. Sasa baba, make mimi nachafuka. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Twende msomaji wangu.
Tunarudilia tatu yake kwa usikilivu mwema.
Twende.
Nanyi na mkistahi yule aliyevaa mavazi mazuri
Aha. Mnastahili yule aliyekuwa akivaa mavazi mazuri.
na kumwangia keti wewe hapana, hapa mahali pazuri.
Asa bana, sikia sasa madhehebu zile mnasimama sema wewe uliye mzuri na mavazi yako mazuri, njoo njoo.
Ndiyo. Keti
Na washa tudanganya sasa huku chini huku mbele ndio madhabahu.
madhabahu.
Manini? Lakini hapo tumekuwa Nairobi makwamo. Madhabahu haikukuwa depuis agano la kale. Na mwenyewe iko naandikwa tuambi. Depuis agano la kale madhabahu haikukuwa kama nyumba, ilikuwa kanjo nje.
Ndiyo.
Na kazi yao ni ya kufanya nini? Ya kuchomea kwa sadaka.
Kweli.
Meleo maporo anakwambia kama hapa mbele ni madhabahu, mahali patakatifu.
Zabahu.
We, mahali patakatifu na mulizini na mkwako. Mahali patakatifu na mko waongo na mnapeana masumu na mko wapi?
Bye.
Mahali patakatifu. We, mahali patakatifu palikuwa kae mwagano la kale. Unakuya kama haukujioji mwenyewe kwanza. Haukupiga konti ya maisha yako. Mama ukifika pale watakufunga mobu degu ule mugulu. Make wanaenda pale bataanza fanya hivi. Après 10 minutes wanakokota hivi. Kama ungali hai unafanya hivi.
Ndiyo.
Banajua kama huyu mtu angali ha.
Hai.
Bakisikia wanakokota hakuna movement. Wanajua kaisha kauka. Banamurula.
Wenda zika. Hakuna pardon.
Ndiyo.
Me baporo wanazini pale pale, wanaloga pale pale, wanaua pale pale, wanadanganya pale, na wanakuambia kama sisi hapa ni mahali patakatifu.
Pale. Takatifu.
Pumbavu kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Aseme hii ni madhabahu ya mpaka leo. We, Mungu atuhurumie kweli. Kanisa la Mungu, tuelewe kama msingi umefanya nini? Umeharibiwa. Na kama msingi umeharibiwa, Mungu atupe neema tufike kwenye tunaelekea. Twende.
Nena kusema hivi, nanyi mkistahi yule aliyevaa mavazi mazuri
Nipe. Mnastahili yule aliyevaa mavazi mazuri.
na kumwambia keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini simama wewe pale,
Twende. We uko hausape. Papa fasi yako ni pale kule nyuma. Na ule mzee kuya mzee. Karibu baba, karibu. Sasa sikia swali ya Biblia. Twende.
hauketi mahali pale,
Aha.
hauketi miguu pangu.
Sikia mwana madharau. Ase wala ukiwa ikale basi chini ya miguu ya huyu mwenyewe na sape. Shuka msomaji.
Inaenda kusema hivi kwa usikilivu mwema.
Twende.
Je,
Sasa manauliza hivi, je, twende?
hamkufanya
Hamkufanya itilafu mioyoni mwenu?
itilafu
Twende.
mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu
Mkawa waamuzi wenye mawazo manini?
mabovu?
Maovu. Twende.
Ndugu zangu wapenzi,
Ndugu, sikia shauri ya ndugu yetu Yakobo anasema nini? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni shauri.
sikilizeni. Je, Mungu akuwachagua maskini wa dunia wewe tajiri wa imani na warizi?
Je, aha, makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Aseme Mungu alichagua maskini wa dunia hii ili wao matajiri wa nini? Wa imani na warithi wa ahadi.
Amen.
Make mia leo kama niko frere, tuambiane tu kweli. Ingekuwa kusema kama mwenye angepaswa kuwa na dolari angepaswa kuwa Mkristo, mimi na tungepiga demi-tour ago nyuma. Bangesema kama huduma Mungu anaigabula kwa kupendeleana, mimi na wewe huko kuna sasa hatungejogelea hata kuwa bashemasi.
Ndiyo.
Lakini kwa neema ya Yesu, kwa sababu yeye aangalieke sawa sawa na mwanadamu, anasema huyu alidharaulika sana, mimi nampandisha. Huyu aliachwa sana, mimi nampandisha. Huyu alikuwa washamkataa, lakini mimi namkokota. Ndio ya Yesu. Lakini mwanadamu sasa, mwanadamu ukikuwa tu shefu kila siku utakuwa unakula mambuzi kwako. Baraka tu kutaiba kupandia mambuzi juu kazi si isiishe. Marushwa ndio marushwa. Na Yesu yeye anasema kama mie sipokee rushwa ya mtu. Kweli ni kweli na uongo ni uongo. Bwana Yesu asaidie sana.
Ndiyo. Amen.
Twende kitabu cha Malaki 2:1.
Malaki tunarudia 2:1 yake.
Twende pale.
Na
Usikie mchanganyiko yenyewe walishachanganya mwa watu. Twende.
sasa enyi makuhani, amri hii ya wahusu ninyi.
Hey! Sasa yenyewe makuhani. Kamata 3:1 msomaji.
3:1 yake, angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza.
Ndio. Angalieni. Aha. Oh, samahani, samahani, samahani. Habakuki ndio, hapana Malaki. Habakuki 2:1.
Tunasoma Habakuki.
2:1.
Tuenda Habakuki 2:1 yake.
Nipe.
Inasema hivi katika jina lake Yesu Kristo, mimi nitasimama katika zamu yangu.
Now. Hapa sasa uelewa hapa. Baporo wakati wajua basharibisha vyabo. Wakati wajua kama wanajuaka. Bako na konsinye ke bashabiharibisha. Sasa wakati walijua wakaanza kuambia watu waseme we bakia Yerusalemu yako. We simama kuzamu yako sawa vile Habakuki. Na Bakatoliki nao wakawaundia nyumba, nyimbo bakaanza kuimbia, nitalinda imani yangu hata kama dini nyingi zaongezeka, nitabaki Katolika.
Katolika.
Juu ya nini? Walijua wameviharibisha, wakaanza pia watu mwanze kulinda. Aseme hata kama zikiongezeka nitabaki. Sasa ujiulize, problemu ni kubakia Katoliki au problemu ni kubakia msingi wa kweli ya Yesu? Bwana Yesu usaidie sana. Mbo hatuna kuwa Mkatolike, ukwe padiri, ukwe sijue kinani, ukwe sijue nani. Sasa kama hauko msingi wa kweli ya Yesu, faida iko wapi? Ni afadhali ukuwe Mkristo Hata kama hautakuwa na huduma yoyote, ukuwa Mkristo lakini wakwenda wapi? Mbinguni. Inatosha. Mimi napenda imani ya Yesu. Mimi naipenda sana. Juu ya nini? Angalia kwenye mchungaji wetu anaikala.
Ndio.
Enda kuzehebu, eh? Utakutana kama kunaanza kwa kiti cha wachungaji.
Viti vya mbele.
Kiake baba alikuwa hata viti vya kuna kwa kiake kiake. Kuko tapi yenye chef Kavumu ko zehebu moya. Ile zehebu inakosa kisi ni nani njo ni ile ya president wanaingia kama nyuma nataka nini? Ah, mule mwenyewe wanafanya kama reunion zao nyuma nataka nini? Mwasamble voilà. Anaingia mwasamble. Maana kwa sababu ile zehebu Kavumu inakosa kisi ni assemble. Tapia rouge pa. Mpaka wapi? Kule kwenye wanaitaka madhabahu.
Kutrone.
Sasa sana kuya watu yote mzehebu yao wanasimama. Wima papa apite.
Respect.
Mwana we. Mwana we. Je, ingali msingi ya Yesu ikwe?
Hakuna.
Yesu ya peke njo Mungu ule Yesu hakufanikiwa hata siku moja kulomba zile sifa za pata vile, na yeye ndio Mungu.
Ndio.
Sasa uniambie, na siku moja hii baka Yesu kwanza alifanikiwa kutoka siku moja anaenda wapi? Yerusalemu. Akapanda punda, ila ni moja tu. Na unajua ile iko na maana yake ya kiroho, lakini tuibebe kwanza mwili saa hii.
Ndio.
Bakafanya nini? Bakakamata manguo bakatandika. Sasa Yesu alipata problemu ya zile manguo. Alipata shida.
Ndio.
Sasa iko natembea, punda yake iko natembea, nguo inachanika. Sasa kanyaga nguo inachanika. Yesu kweli kabisa huna dhamiri. Wewe nguo zetu hizo zenyewe unafanya nini?
Machana.
Unatupasuli. Yesu kabisa kweli pasula zile manguo. Nini?
Punda.
Sasa Mungu atusaidie sana. Ngoja sasa niwe mkiroho hii andiko ielewe maana yake nini. Yesu kama mfalme na punda ni mtumishi. Watu leo hii banashindwaga kupatia Yesu utukufu mwenye kukaa kupunda juu. Balikuwa watu wawili walitandikaka. Bamoya walitandika juu ya punda, juu Yesu aikale. Si ndio? Na wengine wakatandika chini juu punda fanya nini? Akanyangie. Sasa wengine walifanyaka mzuri kwa wale wawili. Ni wenyewe walitandikaka punda juu walitandikiaka Yesu. Wenye walitandika chini wakutandikia tena Yesu, washatandikia nani? Punda.
Punda.
Itakuwa punda ni mtumishi. Ukikamata utukufu wa Yesu ipatie mwanadamu juu ni pastor wako, juu ni mtumishi wako, Mungu anakamata ni makufu.
Ni makufuru.
Ndio maana anasema kama sifa zangu sitazipatia mwingine na utukufu wangu sitaupatia mwanadamu wala sanamu.
Mwingine. Ndio.
Me banadamu leo hii saba ni haribu msingi wa imani ya Yesu Kristo. Ya. Kitabu nipe andiko.
Ndio.
Kitabu cha Yeremia au Isaya 45:23.
Yeremia
Twende pale.
inasema hivi katika jina lake Yesu Kristo.
Twende.
45.
Tena utayarishe tena Yohana 5:44. Twende.
Ndiyo mwalimu, tunasoma kitabu cha Isaya.
Twende haraka. Twende.
Kwa nafsi yangu nimewapa.
Mimi Mungu, sikia Mungu anasema nini? Kwa nafsi yangu nimelapa mie Mungu, haki ya Mungu nimelapa. Twende.
Kwa nafsi yangu nimelapa.
Twende.
Neno hili limetoka kinywani mwangu.
Neno hili mie Mungu limetoka kinywani, hapana kinywa cha Isaya juu tu nina vinywa mwaliandika.
Mwangu.
Mie Mungu ndio mimi nafanya nini? Mimi nasema shuka.
Nimewa. Inaenda kusema hivi.
Hey!
Neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki.
Twende. Katika nini?
Haki.
Katika nini?
Haki.
Halo kanisa.
Halo.
Hey, mimi naona distraction zinaingia. Fuata hapa hii neno maana yangu nini? Twende.
Wala hili neno halitarudi.
Wala hili neno halitafanya nini?
Halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa.
Shuka. Ya kwamba mbele zangu mimi Yesu kila goti litafanya nini?
Litapigwa na kila ulimi litaapa.
Twende. Na kila ulimi Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa Mungu amesema yeye kila goti lifanye nini?
Ndio.
Mbele zangu.
Likunjwe.
Lakini chose grave madhehebu, wewe ndio tembea utaniambiaka. Wewe ndio tembea utaniambiaka. Kama ni pastor, mimi sio nimuite pastor kama nani?
Bapadri.
Tunaingia kipindi cha kuabudu Yesu. Yana kamata kiti chake cha mbele.
Anza soma.
Na Android yake akapambi sana mikono yake.
Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu.
Ajabu, ajabu, Ajabu.
Bado tuulizane kwanza, je, kweli vile ndio Yesu alisemaka?
Hapana.
Sasa kila goti likunjwe na kila ulimi ushuhudie ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wake.
Ndiyo, ndiyo,
Sasa lakini cha kushangaza leo, kuliko watu wafanye mapenzi ya Yesu, wanaweza kufanya vya vichwa vyao, wanaweza kujikamata mabwana juu ya mitaa.
mapenzi ya wanadamu,
Mungu atuhurumie sana.
msingi ya wanadamu. Amen.
Msingi umefanya nini? Umeharibiwa. Sikia, Mungu Yesu naye anawashauri tu, alipokutana kwa ile hali, wakati alikuya, alipokutana kwa ile hali. Kitabu ile nilisema kitabu cha Yohana 5:44 yake.
Yohana, kitabu cha Yohana
5:44, twende.
5:44 yake inasema hivi katika jina lake Yesu Kristo.
Nipe neno msomaji. Twende.
Mwawezaje
Sikia Yesu anauliza, nyie Mafarisayo, nyie Wayahudi, nyie mnawezaje kuamini?
kuamini ninyi mnaopokezana utukufu ninyi kwa ninyi?
Utukufu ninyi? Swali. Wao bashajikamata ni bashefu. Angalia kile wanapanga. Mnipe andiko kabisa kama inakuwaka, mnipe andiko. Weye revera, weye bishope, weye representant legal, weye archbishop, weye ni mzee, weye ni pastor.
Bishop representant legal Bwana
Kubaporo tu kwenye kuna tofauti ya kati ya pastere na mchungaji.
ndiyo
Kubaporo tu. Kubaporo tu kuna tofauti ya pastere na mchungaji. Sasa mimi nauliza sasa hivi, pastere ni lugha gani? Ni nini?
Francais
Francais. Mbosawa. Pastere mkiswahili ni nani?
mchungaji,
Sasa mbona maporo tuambie kama kuna tofauti ya pastere na mchungaji?
uongo mtupu.
Ndio walitufundishaka vipi? Me Biblia haijua vile vyote. Biblia wanajua kama kivwa mchungaji, vua pastere juu ni Francais. Ukikamata kibiblia hata Francais, kwenye wanaandika pastere, wanasema kwa mchungaji mkiswahili.
Ndiyo
Kwenye wanaandika mchungaji, wanasema kwa pastere mu Francais. Mekuba poro walituambia kama no, mchungaji ndio mkubwa wa pastere.
mpasteri.
Mungu adurumie sana.
Amen.
Msingi umefanya nini?
Umeondolewa.
Umeharibiwa.
Ndiyo.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Sasa msingi utajengwa tena namna gani? Msingi wa Yesu utasimama tena vipi? Wao kumadhehebu, nipe ile picha yao iko pale. Nipe picha yao iko hapa.
Epi. Ndiyo mwalimu.
Picha ya muungano wa madhehebu zote iko hapa. Voilà. Hii picha msomaji ni kama andiko.
Ndiyo mwalimu.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 anzia kutano yake.
Wakorinto wa kwanza 8:5 yake.
Unaona hii picha? Aba gra, kwani Mungu ahurumia wajamaa? Kama ni fimbo watapataka, watapata zaidi kupita wengine wote. Bali sema mimi nimekubali kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ndio akasema malgreza tukamate bushefu tena. Bushefu bandugu, bushefu iko mudunia, tuachie dunia yake.
Ndiyo.
Shia yetu Biblia inasema kwa kitabu cha Luka 17:10.
Luka.
17 ya Luka anasema hivi: baada ya kumaliza yote mlioagizwa kufanya, mseme sisi ni watumwa wasiokuwa na nini na faida. Tumefanya yaliyotupasa kufanya. Maana tuko wa serviteurs inutiles. Mekumadhehebu bako na mashefu. Nipe andiko msomaji, twende.
Ndiyo mwalimu.
Twende.
Wakorinto wa kwanza 8:5 yake nasema hivi kwa jina lake Yesu Kristo.
Now. Twende. Aha.
Kwa maana ijapokuwa wako waitao miungu.
Ni tafuta français mbio mbio, tafuta français.
Ndiyo mwalimu.
Mbio.
Ijapokuwa wako waitao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi, mingi
Twende. Ama mbinguni wala duniani. Kama vile walivyoko miungu mingi.
na mabwana wengi.
Kamata sa français tutafsiri ile andiko.
Kitabu ya Francais.
Twende mbio.
Kitabu ya Francais, samahani kidogo.
Twende haraka. 1 Corinthiens chapitre 8 verset 6 5.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza
Aha.
8 8 5.
5:8 yake inasema hivi katika jina lake Yesu Kristo.
Amen.
5:8 yake,
8 5.
8:5 inasema hivi car s'il est des êtres qui sont appelés Dieu,
Aha. Twende. Car s'il y a des êtres qui sont appelés, kuna watu duniani wanajiita nani? Mba Mungu. Shuka.
inaenda kusema hivi, soit dans le ciel,
Hey. Soit au ciel,
soit sur la terre,
soit sur la terre.
comme il existe réellement plusieurs dieux
Comme il existe réellement plusieurs dieux,
et plusieurs seigneurs.
plusieurs seigneurs. Shuka.
Néanmoins, pour nous,
Néanmoins pour nous, kwetu, lakini kwetu sisi, il y a qu'un seul.
il n'y a qu'un seul Dieu,
Tuko na Mungu huyu, Mungu mmoja, le Père.
mmoja, le Père, de qui viennent toutes choses et pour qui nous sommes, et un seul Seigneur,
Et pour qui nous sommes? Et un seul.
Seigneur,
Ngoja sasa. Unasikia vile nasema?
ndio,
Nous avons qu'un seul Seigneur.
Seigneur Jésus-Christ,
Qui est qui? Jésus-Christ. Mais hawa jamaa wakasema nini? Sacré des évêques de l'ECC Sud Kivu. Monseigneur Docteur Jean-Luc Kuye Ndondo wa Mulemera.
ndio,
Make kwanza kama dhehebu, yani kama CEPAC bako na Mungu, Mungu wao alikufa juzi yake. Mungu wenu ni nani wa Paulo? Jean-Luc Kuye Ndondo wa Mulemera. Sebeka wenu iko hapa. CEPAC wenu iko hapa. Selpa wenu iko hapa. Seka wenu iko hapa. Semze wao iko hapa. Make kwanza wao jamaa na shefu mwenyewe kama sako sacré wote ni ya huyu hapa. Kirei. Bwana mkubwa Irenge kulina mahanga. Mnakoma. Hamtasahau kitu. Wapi nasema? Jean Berchar Munjo Mwene Lubasi, vice-président provincial, dimanche novembre 2023 à Bukavu. Njo wakati walitosha hii picha hapo.
ndio,
Bakasaliti Yesu kama Seigneur mmoja, bakajiita wanani? Ba Monseigneur.
Monseigneur ikaharibika, ndio,
Msingi ikafanya nini? Ikaharibiwa. Sasa sisi Wakristo wa kwenda mbinguni, sasa mtu anakuambia nitalinda imani yangu hata kama nyingi zaongezeka, nitabaki turururu. Sawa, bakia tu, wewe bakie tu, lakini ipo siku. Na mimi nashukuru Mungu sana kuona Mungu kila siku anajifunuaka kwa watoto wake.
ndio.
Kama Mungu hajajifunuaka kwako akujulishe kweli, maana hakupendaki. Me kama Mungu kila siku anatafuta fanya rera kwa unasikia ndani yako dhamiri za kwambia acha. Ah, jua ninapendwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu tusaidie sana.
Kuna neno hapa mwalimu, 9 yake kitabu ya Francais,
Leta 9. Ruka pale, acha pale. Tutarajia kufuata.
ndiyo mwalimu, ndiyo,
Nipe kitabu cha Wafilipi 3:17. Twende pale.
kitabu cha Wafilipi 3:17 yake,
3:17. Uelewa hapa kitu namaanisha nini? Twende msomaji.
ndugu zangu mnifuate mimi.
Mumesikia kwanza kama wajamaa waliharibisha wakasema kama hatupende kuabudu tena Mungu tutaanza kuabudiana shipe kushipe. Ndio maana Yesu akasema mnawezaje kuamini ninyi mnaopezana utukufu ninyi kwani pasteri anaabudiwa.
Kwa nini?
Lakini mtume Paulo, mtume mchungaji Petro, siku moja ukipenda kuelewa hii mambo utaisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 10:26. Soma pale utaelewa. Usisome wewe msomaji wangu.
Ndio,
Hapa hii andiko, siku moja Petro aenda kutembelea Kornelio, juu Mungu anampatia revelation kumwambia kuko mtu mwenye utapatia neema ya ubatizo. Wewe ubatize kwa jina la Yesu Kristo. Akakimbia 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 sana, fika kule akakutana na Kornelio. Kornelio juu anajua kama Petro ni mtume wa Mungu au mtumishi wa Mungu. Akamkimbilia na ile majazi zote za mzee lipa za mzee pake za mzee mzee, akamkimbilia kwa zile madhehebu zote, akapenda kumwangukia amwabudu. Ne juu Petro alikuwa anajua siri, akamwambia frere, hapana, simama, utaniuisha, utaniuisha.
ndio, simama,
Mie niko tu ndugu za wasawa na wewe, niko tu frere.
ndio,
Malgré mchungaji na cheo yenyewe Mungu alinipa, lakini niko tu frere yako.
ndio,
Muabudu Mungu peke yake.
yake,
Sasa uniambie sasa, wewe ndio uko na ufunuo kupita Petro?
Hapana.
Sawa, tunarudia kwa Yohana mkisanga cha Patmos. Malaika analeta, si malaika? Si malaika ni mtume?
Ndiyo.
Malaika ni mtume, alitumwa na Mungu. Tunaona Kiswahili. Alitumwa na Mungu kusema kama alete habari wapi? Alete habari kwa Yohana mkisanga cha Patmos. Sasa nafika pale akaleta habari, anaambia Yohana, hii ndio maneno. Na hii maneno kipendo ielewe, utasoma kitabu cha Ufunuo 19:10 yake utaelewa hii maneno niko naongea hapa. Wakati yenyewe malaika anakwisha kupatia Yohana habari, Yohana akaanguka ili kwamba aweze kuabudu nani?
Yes.
Malaika.
Ndiyo.
Sasa uniambie wewe mtumishi wa msepake au mselipa wa muimani ya Yesu, basi twende mwele Kiswahili. Je, uko na autorite ya mingi kupita malaika?
Hapana.
Sawa. Malaika anaishi mbinguni. Sipozoke sa Mungu anatuma mtu anakupatia nguvu ya Mungu ndani yako ya kwenda kuconvaincre. Si ndio? Ndio maana waliambia Musa, Musa, tazama nimekufanya wewe kuwa Mungu mbele ya nani? Ya Farao. Eske Musa alikuwa Mungu?
Hapana.
Mimi nakufanya sawa Mungu mbele ya nani? Juu ueleweke na uconvaincre, mimi nakufanya sawa Mungu lakini hauko Mungu.
Farao.
So namaliza kazi yako unarudia kufasi yako ya mtu. Sasa wakati yenye malaika anapatia Yohana habari, Biblia inasema kama Yohana akaanguka ili kwamba amsujudi, amwabudu.
Ndiyo.
Lakini malaika akamwambia, ye, acha, acha, acha. Mie niko mtumishi sawa sawa na we.
Na weye.
Sasa hii madhehebu wao. Baba mchungaji, ninakuja kutubu kwako. Au umefanya kosa gani mwanangu? Na tubu iko hapa. Cha kumi ya mingi bisha vivishe ile kopi. Mwanangu umekosa nini? Ase baba yangu nimezini. Oh, Mungu anachukia uzinifu mwanangu. Lakini nitakuombea Mungu msamaha. We, pastor, acha. Ile kazi haiko yako.
Ndiyo.
Mtu alifanya kosa akazini, swate mke wa mtu. We mchungaji, juu ya kumfariji na juu atakuletea cha kumi ya $100 par mois, nitakuombea msamaha. Kweli? Ndio msamaha alisema tulombe ile.
Hapana.
Baba, mnipe andiko nasema kama tutubu dhambi zetu kwa mapasteri, mnipe andiko.
Hakuna.
Ni maporo watosheni wapi?
Kwa shetani.
Mbona maporo ni wajanja sana? Abo anakuya nakwambia, aseme mimi Mungu ameniambia kama mimi ni mpakaliwa mafuta, na kama mimi ni mpakaliwa mafuta lazima nyote mje mtubu kwangu. Yesu alisema kwangu mwenyewe mtatubu juu mimi ndio niko na msamaha mikono ya anawasamehe benye anapenda na anawahukumu benye anataka.
Nataka.
Sasa wewe pastor unafariji tu mtu, mimi nimekuombea msamaha, wende usifanye dhambi tena. We kama ulizini na mke wa mwenza wa ndugu yako, wewe fuate ule ndugu mwambie frère, nina kiatu ulifanya nini? Baba nilizini na mke wa ule frère, kama atakusamehe amina. Kama mpanga ndo atakamata kuchinje, sawa, unakufa kwa dhambi yako, lakini usiende kwa pastor utamchafula bure. Pastor nimezini. Ema Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi, hapana wewe kwa pastor. Hapana. Biblia inasema kama ndugu yako akifanya kosa, wewe ndio mtembelee wewe kama ndugu. Kosa kuko Biblia iko inasema iko tofautisha makosa na dhambi. Unielewa hapa pia?
Ndio.
Biblia iko tofautisha kosa na dhambi. Kosa mtu anaweza ifanya ni erreur involontaire, unaweza ifanya na kujua unakosea. Si ndio? Mungu nihurumie, nimekosea, baba yangu nihurumie. Lakini dhambi ulipangia njama, ndatoka na dada fulani. Si plan hilo napanga siku fulani, tarehe fulani, saa fulani, wakati fulani na nini na nini unapanga. So, utakuwa fuata pastor umbe pastor, unisamehe nimezini. Kweli ilikushtukia? Ulikaa tu ukalikutana zamani ilishaendelea. Maki dhambi ya uzinifu hautakia kuambia pastor, baba pastor unisamehe. Ndio maana Biblia inasema kama msifanye zina, muikwepe, muikimbie. Kwa sababu hii nini? Mtu mwenye alifanya usherati ana impact, mkuku impact ilifanyika ulimwengu wa giza na ulimwengu wa roho. Wakati unakutanaka mwili yako na ya mwenzako vinafanya alliance, Sasa inafanya alliance na mbingu zinachukia, na kitu kinye kilikuwa ndani yako kina kukimbia, utukufu wa Mungu inakutoka. Na kama malediction ziko mingi sana, si tu kwa jene ba leo ni ile. Walikuya tu na mwana rubishi tu, haujue vyake, yeye anakia kusukulia kwa mikoshe yake, na unasema hashoko hashoko hachelera. Unakoma. Kuko vingine tuvichunguze. Kama hauna de benediction kwa watumishi ya Mungu, na kuombea Mungu frere, acha. Si mimi niko jene mliko kufundisha habari. Maana kwanza tunajizuia, haiko kusema tunapenda, tunaogopa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haiko kusema kama tu tunashindwa kuvifanya ni kusema tulikosa au nikienda kudanganya frie fulani atakatala.
Amen.
Mimi niko juu na poka ya Mungu, juu ya nini niseme hii neno wakati muda bado?
Amen.
Mimi najizuia hata kama la kwa kujitesa zaidi, lakini navumilia yote nikitegea nifikie kwa utaji nilioandaliwa.
Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wewe papa mzima, uko na bibi yako, uko na watoto kwa nyumba, leo unatafuta kutoka tena kale kafia. Wewe papa wewe. Basi kubanake. Msemaji, twende wewe.
Inaenda kusema hivi Wafilipi 3:17, ndugu zangu munifuate mimi
Twende. Twende. Ndugu zangu, mnifuate mimi.
mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi.
Nani? Paulo. Aseme muangalie sana, sikia wa Kristo, tufuate mfano tuliopewa au tulioachiwa na baene wetu waliotutangulia, yani ba mitume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tufuate mfano ya ndugu zetu. Kama mtume Paulo alisema tukunywe pombe, piga hayo na wewe kama inawezekana. Na kama alisema acha, frere acha. Hata kama niko kusumbuka. Mimi napenda mtume Paulo, huyu baba huyu, mimi nampenda sana kwa mitume wote.
Ndio.
Niulize juu ya nini? Huyu baba anasema hivi, wakati nilikuwa mzambi, kuna mambo niliona ni faida kwangu, kuna mambo niliona ni mazuri kwangu, kuna mambo niliona ni ya pie kwangu, lakini nilipompokea Kristo Yesu, nilipomjua Yesu, nilipojua neno la kweli, nilipojua msingi wa imani ya Yesu Kristo, nikaihesabu yale yote kuwa mavi.
Juu ya nini mwalimu? Ndio. Amen. Kuwa kweli.
Mwenzako yeye wakati alimpokea Yesu akabadilika. Na wewe juu ubadilike mpaka sasa hivi tunaongea. Ulibatizwa mwaka jana, tukikuchunguza mwenendo tabia yako ni ule ule.
Ndio.
Hauyabadilikaka.
Kweli.
Haupendi hata ushanje.
Ndio.
Sasa wewe unapenda mwisho kwake namna gani? Biblia inasema kama tuangalie sana wale waliotupatia mfano, tuwafuate wao. Twende msomaji.
Inaenda kusema hivi maana wengi huenda ambao niwaambieni mara nyingi
Twende. Maana huenda nimewaambia mara nyingi, nimewaambia habari zao,
habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi,
na sasa ninawaambia tena hata kwa machozi.
kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Ni wanani?
Adui, adui wa msalaba wa Kristo.
Anani? Wanani? Make wale watu wa madhehebu hawajui Injili kiukweli. Na kama unanibishia, mimi nakupa examen. Mimi sasa tulikuwa na friend pale. Tulikuwa siku moja tuko ku direct ku Facebook. Nikapanaka siku moja examen ya kupana. Nikasema mimi napana deni kumwenye kwa najiwa nisaidie nayo. Mimi najua mtandao uko na watu wengi na wataalamu sana wenyewe wanasomaka sana maandiko bako. Lakini nikapana examen nikasema mimi napenda mtu mmoja niambie injili ni nini. Mpaka leo sijapata jibu. Ushaipata?
Hapana.
Mpaka leo jibu haiyakuya. Juu ya nini? Kanisa shinjo tutuko na turua kujua injili juu ya nini? Ni siri imefunuliwa kwetu. Lakini kwa madhehebu wao hawatajua vile, hawatavielewa. Juu ya nini? Ni siri, na siri haifunuliwake kiolela bongo. Siri iko na wenye nayo ya wateule peke yao. Jana Biblia inasema kitabu cha Korinto wa kwanza 8:7, usisome lakini 8:7 inasema ujuzi huu hauko ndani ya watu wote. Kwa sababu ujuzi ya kujua injili ya kweli ni neema pekee tulipewa na Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sasa wewe Mkristo na kama uko mjinga na utarudia muzehebu, utarudia mu matope, utarudia mu uchafu, tuende tafuta tu utukufu kule, wesifa, na mimi walikuwa wanasema mimi nakuwa mselpa wa msepake wa Mkatoliki. Hakuna umaarufu ya kwanza sasa mtu anakuambia mimi ni Mkatoliki. Nasema ndio, ni dini na Biblia sana inajulikana. Mbona sasa kujulikana na kusaidia nini? Kuna kitu waliwadanganya, wakamwambia sema hey, Junjo alitanguliaka, ndio maana ni ya kwanza tu na ni ya mzuri. Eske vyote vitanguliaka ni vya mzuri? Mbona utasoma wewe pekee kitabu cha nadhani Marko 10:31 utasoma kama Mungu alisema waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho na waliokuwa wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Kwanza.
Msomaji wangu, maliza pale twende.
Ndio tunamalizia na kusema hivi, hawa watu mwisho wao ni uharibifu,
Twende. Ehe. Mwisho wao ni uharibifu.
na Mungu wao
Mungu wa dhehebu ni nini?
ni tumbo, ni tumbo, ni tumbo.
Pardon? Mungu wa dhehebu ni nini? Sio niambie huyu mwenyewe kwa analengea tumbo yake atakufundisha kweli?
Hakuna, hakuna.
Kweli? Maraba mimi nakupa exam kama nakuwa kama dhehebu, uende tu mule bakupangie hubiri. Uonye mapastere kwa makosa yao, uonye Wakristo kwa makosa yao, uonye watu wote kwa makosa yao.
Watakuitia polisi.
Kama wanapanaka sikre ya pre mhubiri kumaliza hubiri, ile siku natoka fiatu. Haupati kitu. Kwa sababu gani? Ulionya. Kuko nyimbo moja mwimbaji mmoja aliimba siku za isha, kama nyo siku. Siku za isha. Ile nyimbo ilitubase banamfungia kwanza kusitokona imba mzehebu yao.
Ndio wa msepake
Bakamfungia akasema we unafinya makosa yetu. Ninawaonea huruma watumishi wa Mungu, nawaonea huruma wanaohubiri injili ya kweli kwa siku hizi za mwisho, siku za kiyama, siku za magharibi, siku ambazo watu hawataki kuonywa.
Injili ya kweli siku hizi za mwisho, siku za magharibi, hawataki kuonywa,
Make watu wanakatala kuonywa makosa yao, wanapenda kufundisha mahubiri.
hawajali neno la Mungu.
Utainuliwa, pokea cheo, pokea kazi, pokea mwanaume, pokea mwanamke.
Pokea baraka.
Haleluya. Yo.
Amina,
Ninaona mtu anapokea neema ya kwenda Ulaya. Naona mtu mmoja anapokea kazi, pokea kazi. Sasa uniambie sasa hii kazi hii pastor kwa tupatie mkiroho. Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Unakutana pastor sana vibre. Watu wote sababu ya alikuwa na upako leo, alikuwa na jazo leo, alikuwa na upako. Baba, tukisema tuhubiri sana madhehebu, haki ya Mungu tunaweza. Ma baba, mimi najua kweli haki ya Mungu, kweli ya huyu Mungu. Nipe tu wafulo niambie ingia pale, hubiri sana madhehebu ulete makuta, nitakuletea hazo.
Na unabii mingi
Ema baba, mimi niambie ni tabiri, mie tuombe niambie ni tabiri. Vya kujifunza haviko vya Mungu. Ya mie we ndakupa na utasikia usema amen baba.
siri
Amen baba.
hatari kweli
Mama na baba. Hivi vyote vimeharibu msingi wa imani ya nani?
ya ndio.
Ya Yesu Kristo. Diriri, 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 paisai, diriri, lontamene, diriri, paisaide, diriri, lontegide, diriri.
Tiriri tiriri side perekote perekote tiriri tiriri tiriri.
Sikilizeni wana wangu. Side glory mene lontegide tu. Lonshegide tu paiside glory. Sikilizeni wanangu, sikilizeni.
Ndio baba,
Mimi naona vita iko mbele yenu wanangu.
ndio baba,
Lontegide side glory mene lontetu.
asante Bwana,
Baba, baba, baba. Fungua Baba, fungua siri za watoto wako. Lontegide side mene lontegide tu.
asante Baba.
Hey. Asante Baba, sema yote Baba, sema yote.
Ndio, amen, amen.
Akaona wana upumbavu wako na wazia labda Roho Mungu amefunua leo siri.
Ndio, Hatari kweli.
Sasa niambie mimi najaza lugha.
Hakuna.
Mungu atusaidie sana. Na hapa watakwambia kama pastor. Siku moja nikatembelea kazi hebu moja, waniambia kande nihubiri hapo, nikakimbia nikasema mtanihurumia ndugu. Siwezi hubiri humu mwenu, ni yenu hii. Mie pale pale andiko kanikuya mkichwa kitabu cha Warumi 15:20. Sitahubiri mahali ambapo jina la Yesu limekwisha kutajwa, nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu. Sasa huyo baba anamwambia msimame uombe mkutano. Si haki ya Mungu wa ndugu, Mungu, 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 Mungu. Saidia watoto wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, lonte paisai lonte menegide toroshe. Sasa wanaweza tunaogopa.
Hatuogopi.
Tunatishikana na lugha yako. Mandege nazo nasema lugha. Ushaitafsiri? Mungu atusaidie sana. Watoto ya Mungu tukengeuke. Msingi umeharibiwa. Na kama msingi umeharibiwa, watoto wa Mungu, je, mwenye haki wangu ataishi kwa imani?
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Kama vyote vimeharibika, mwenye haki atasimama na kujilinda.
Ndio.
Hatutashiriki uchafu na potopoto ya maizi madhehebu.
Kweli.
Tumekataa mambo ya aibu yaliyofichwa.
Ndio.
Sisi tumekataa mambo ya kusitirika. Sisi tuko tayari vyenyewe walifanya muujiza tuvitangaze mbele ya watu wote.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chose grave. Wakasimamisha vyao. Bakawazia labda wanajisaidia. Wagalatia 1:6 msomaji.
Kitabu cha Wagalatia 1:6 inasema hivi katika jina la Yesu Kristo.
Na labda nipunguzie. Twende.
Inasema hivi. Kitabu cha Wagalatia.
Nastaajabu.
Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi yale aliyowaita katika neema ya Kristo.
Mimi mtume Paulo mimi nashangala kuona mumegeuka, mumeacha msingi wa kweli, mumegeuka injili za namna nyingine. Toa utabarikiwa. Na walikwambia kabisa. Bandugu, ngwani kupe ufunuo ukwe dumu yako, lakini nishakwambia kiukweli unaweza toa, si vile siri ya kutoa haiko ya kwenda mbinguni, basi kudanganyaki. Kutoa ni kujifungulia milango ya mafanikio wewe pekee kwa maisha yako. Mekutoa haiwezi kubeba mbinguni. Ndio maana Yesu anapana mfano mkitabu cha Luka 18:9 anasema hivi, watu wawili walienda hekaluni kusali, mtoza ushuru na Mfarisayo. Mfarisayo alikuwa mtumishi, akasimama akasema, mimi Mungu ninakushukuru sababu mimi si kama watu wengine, siko kama vile mwizi, mnyang'anyi, mtukanaji, siko sawa huyu Mfarisayo. Sawa, huyu mtoza ushuru, siko sawa huyu mtoza ushuru. Ninatoa cha kumi yangu. Ninafanya kabisa vifungo siku mbili par semaine. Mimi nasaidia kama watu kabisa, siko sawa huyu. Angalia kwa. Mimi siwezi kuwa sawa hii baba, siwezi kuwa sawa hii. Mimi Mungu asante kwa sababu unipatie neema kujua kufanya wema. Yesu akakunja mikono akamwangalia. Mwenzake naye akasimama akasema, yo baba, mimi najua kama kweli mimi sistahili hata kuita jina lako baba yangu, hata kuinua sura yangu mbinguni nikuangalie baba, sistahili. Siku siene baba yangu, nihurumie, unisamehe, mimi najua mimi ni mkosaji, unionee huruma. Sasa Yesu anapana swali, anauliza hivi, mwa wawili nani mwenye alifanya vyema? Nani mwenye alitoka kwake amekubaliwa? Kiukweli wenyewe mfalme alisema hakukosea, ni kweli. Alikuwa anatoaka, alikuwa anafunga na kufanya machako zake. Magereza haikufungula nini mbingu na neema kwake. Lakini mwenzake wakati yeye alishuka na kuona njo neema ya Goligota, akasema kwamba mimi sistahili hata kuita jina la Yesu. Mimi nashuka nikijua kwamba baba yangu mimi ni mwenye dhambi, unihurumie. Biblia inasema kama huyu alienda kwake anasamehewa, lakini Mfarisayo akabakia na kiburi yake na masifa yake. Maana kutoa haiwezi kufungulia mbingu, lakini itakufanikisha njo kwa maisha yako, nyumba yako isikose chakula, sawa? Kwa sababu ulifanya nini? Ulifungula mikono.
Ndio.
Sasa basi kudanganya kama sadaka yako juu. Kwani tulikuwa hebu moya ilikuwa kama wakati unatoa za mingi unajijengea nyumba mbinguni. Ema? Wewe mbinguni unajijengea nyumba. Maka dhambi inaweza kujengea. Mungu atuhurumie kweli.
Ndiyo.
Hata ndio jijengee nyumba yako. Baba mwezi wakamdanganya banabii. Mungu aturumie. Banabii wakakuya paisa ile glory man rote jite tu mtumishi wangu. Ila Mungu ananiambia nikwambie jinsi nyumba yako ilishayala lakini nakosa tu madirisha. Ema.
Kama bamubuke.
Nyumba na yala mena kosa nini? Sasa ina yalai juu ya sadaka zenyewe unatoa. Si upumbavu hii.
Ndiyo.
Yesu anasema mi peke sitaenda tuma hata mtu, mi peke mimi nenda kuwajengea makaa. Alisema mimi mnipatie financement.
Hapana.
Kama ni financement mbinguni kuna hela maoro. Kama ni financement mbinguni kuna hela kila kitu.
Majiani.
Hata watu mada na 2000 francs kujengea wapi? Mungu aturumie sana. Mbona sipozoke tuhesabie kwanza. Depuis lianza to unatoka 1000 francs par semaine. Nyumba kanisa jenga 1000 francs par semaine depuis lianza kato. Est-ce que ni vya Mungu?
Hapana.
Tu pale pastor akwambia nipatie ile sadaka yangu niikule na ndakuombea Mungu baraka na kuombea kama uko unajengea wapi? Mungu aturumie sana. Kanisa la Mungu, lengo limeharibika, yani msingi wa kweli umeharibika. Tutafanyaje sisi tusimamishe tena wima?
Ndiyo.
Tujenge tena kuta ya Yerusalemu kama vile wenzetu waliotangulia walisimamishaka tena jengo, ingawa walivibomolaka vyote. Nehemia na Ezra walisimama katika kusema, Bwana, tunaenda kujenga tena nyumbani.
Ndiyo.
Na sisi hata kama yote imeharibika, madhehebu zote kweli, majorite yote ya madhehebu kama ziko 20 Bukavu au kama ziko 200, 198 ni za mubaya, mbili labda mbili ndio zitakuwa za mzuri.
Na 200.
Akosi tunasipozeke akosi mbili tu, zingine zote machafuko. Kwa hii tu ndio imani ya kwanza yenyewe mimi naona ba mama tu wanasema kama mie ninarizika na maumbile Mungu alinipa, lakini uende kule nasikia ni mama mchungaji, ukiangalia kichwa yake unaweza tapika. Mungu alisemaka mie Mungu siwezi tembea na nyie kwa sababu mko watu wenye shingo ngumu. Muondoe vitu vyenu vya uzuri. Mwagano la kale mtoshe vile vyenu vya uzuri juu mie Mungu nikitembea na nyie nitawaua nyie wote. Meleo hii wanakuambia Mungu amemaliza yote kumsalaba. We hakuvunjaka vyote, uko vingine vitakuua.
Ndiyo.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Magano la kale mwenye alioa mwanamke wawili hataenda kuzimu. Meheshimu neema mwatao wawili anaenda kuzimu.
Kweli.
Baba mzini kwa ziki mniache tu niwaambie tu kweli.
Sheria na neema.
Shie muneema ukioa wawili unaenda kuzimu. Msheria mwenye alioa wawili sawa tu. Mungu aliautorize.
Ndiyo.
Ndani sikia kizi Mungu, sijui Mungu kwani Mungu iko sijuae. Anasema hivi, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Na Yakobo.
Mwa wale watatu na mwenye kuoa wawili, labda Isaka tu.
Ndiyo.
Isaka tu alikufana mke wake Rebeka. Yeye peke.
Ndiyo.
Si yako vile nadhani.
Ndiyo.
Yeye peke tu alikufana bibi yake Rebeka. Na wengine wote kuanzia kwa Ibrahimu. Njoo tena wakamwita baba wa nini?
Wa imani.
Me shaba halika iko na alikuwa na zaidi ya wawili.
Kweli.
Zaidi ya wawili. Wa kwanza ni Sara. Hapana, Sara ndio Sara. Wa pili kijakazi wa Sara. Wa tatu mwengine. Sasa wale wote Mungu akasema kama kile viko vile uko tu baba wa nini?
Wa imani.
Kiibrahim nani ki Yakobo. Ile kyayo maana ya Yakobo ni mjanja, mkorofi. Kila kijamaa kilikuwa hai. Ako kilitumikiaka babake mkwe Labani, akamwambia baba unipatie mwanamke Raheli. Babake mkwe naye akafanya ujanja, akampatia Lea. Kasema mimi sipendi nioweshe vie mdogo na vie mkubwa ngale kupale kitanikaukia hapa. Na kisi kilikuwa kia mubaya, Mungu anihurumie. Alikuwa na macho yake iko naangalia huku, kumbe iko naangalia njoo huku. Macho yake iko hivi, kumbe iko naangalia njoo huku. Sasa Ibrahim Yakobo akasema siwezi oa huyu, ndaoa wapi? Sina kwa kumubeba. Sasa watu mubaya wakamvalisha yeye usiku na hajui. Asubuhi anaamka anaangalia bibi yake msheri, anamwangalia Mungu wangu nini waliniletea? Msheri anamwangalia Bwana yako mwenyewe nililomba. Akaenda kwa mkwe wake, papa, siwezi itika. Siwezi itika. Kaambia sawa, kama unapenda kamata mwingine ule. Mengine miaka 7 nitumikie. Akatola wengine wawili. Sasa apre pale hakikutosheka. Akakamata tena bajakazi ya wale wanawake. Mai kwanza yako kikakamata viine kikajikunjia kwavyo. Viine. Eh? Mwabale baine ndio mlitoka kama mamake na Yusufu. Me eske ndio msingi utajengea kwa shesa kanisa la Yesu?
Hapana.
Na Mungu akasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nini?
Na Yakobo.
Wewe mwa kizazi tu kwako sasa. Hii kizazi wanasema kama vile nilivyowaandikia ni heri mwanaume asiguse mwanaume, lakini kwa sababu ya zina kila mwanaume awe na mke wake huyu Mwanamke huko na mwanaume huyu
Umoja. Umoja. Wakorintho.
Pengine ba mama na nyie mnapigania na nyie mko bashabali, unakuwa na maturu na mapangi yako. Huyu papa siku moja kaenda voyage make shabi jumbo mwenye atakuwa anakuankadre. Sasa uniambie baba, vile vitakuwa wapi?
Kuzimu.
Mungu aturumie sana. Watu wamegeukia injili ya namna nyingine.
Nyingine.
Twende msomaji, maliza.
Na staajabu kwa kuwa mmemwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine nyingine,
Twende. Na mnageukia injili ya namna nyingine nyingine, lakini haiko nyingine.
wala si nyingine, lakini ipo watu wanawataabisha
Meza mate. Kuna watu wanataabisha watakatifu wa Mungu, yani wa Kristo. Ni wanani? Ni wale wachunaji. Mtanisamea kuwaita wachunaji, wachunaji maana kama nachuna chuma ulete, eh?
warepresent
Chunaji bale bajamani bafu na bamubaya sana. Ndio nilikwambia Mathayo 23:13, wale watu ndio wenyewe wanasema kama wanafungia watu ufalme wa mbinguni na wao wenyewe hawatafanya nini? Na wanaotaka kuingia hawaachi waingie, kwa sababu wao wanafanya mwenye angepashwa kuokoka wanamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi
Mafarisayo. Ndiyo,
kuliko wao wenyewe. Yesu atuhurumie sana.
ndiyo.
Sijui nipunguzie hapa, tupunguzie hapa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen,
Mtoto wa Mungu, elewa kitu hapa ya kwamba msingi umeharibiwa. Fondation ya baapotre imeharibiwa. Na kama imeharibiwa, tukikuwa wawili watatu wenyewe tutasimamisha kweli, tutasema ya kwamba huyu Yesu anastahili, na tunasimamisha tena jile jiwe lenyewe alivunja, tulisimamisha tena kwa msingi wa kweli, yani Yesu.
amen.
Mungu anajitapia watu watatu. Kitabu cha Ezekieli 14:14 anasema hivi, wangelikuwa hawa watu watatu, Nuhu, Ayubu na Danieli, ningehurumia muji, wangejiokoa nafsi yao. Juu ya nini sisi tusitafute sifa kutapwa na Yesu vile? Juu ya nini sisi tusimamishe msingi wa kweli Yesu ajitapie sisi, ingawa tuko wachache, tuko mnyumba za kupanga, tuko sijue mwenini, sijue tuko mbiae, lakini tusionyeshe kama ingawa vile vyote tunampenda Kristo na tunasimamisha msingi wa imani ya Yesu, hata kama wangetuchukia, hata kama wangetukatala, hata kama wangetushimanga, hata kama wangesema namna gani. Hii imani hii hatukosa franga za kuuza gitare wala kuuza drumu, hatuzikosi. Tukisema tuuze gitare humu $1, $1, $1, $3, $5, hatuyakieneza. Mbokesho bafle. Bafle hizo, angalia bafle za tuko nazo. Tukiuzisha tu moto tunauza vile vyote. Synthesizer, sijue nani gitare, drumu, bafle moja za biuza. Bafle moja neza biuza. Mesia tunajikutana kama hapana. Msingi wa imani ya Yesu wapi na wapi mitume na turururu, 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 wapi?
Isirimba.
Wapi? Kisirimbo. Na mapasteri mwana. Wanaanza jua kalingita kwanza. Wee! Ukiingia kwa watafuta ingia kusinga. Tunakuwa na vipi? Mungu we. Mungu anakuambia sasa hapo tunatafuta kuingia kusinga ya mbingu. Maana wanaijuaka. Mama mkaze miuno. Wanakia wanazungurukana pale.
Na wanarukaka kweli.
Unajua mapapa ni makarateka ndio wako basi tuko kusinga ya mbingu. Na wengine mavesti wanatupa, sio nini wanakata. Wana ema.
Hatari.
Sasa Nasema nataka kusema tulisifu sana. Hapana, hamkusifu. Mlicheza sana. Kwa tofauti ya kucheza na kusifu.
Sana.
Unaweza kuona fanya tu hivi tutasifu Yesu. Bwana Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Uinuliwe Yesu, upewe sifa Baba. Uko mwanaume wa wanaume Yesu. Kwa kupigwa kwako leo nimepona Baba. Asante kwa damu yako ya msalabani yenye ulimwanga juu nigombolewe. Asante kwa damu yako Baba. Nasifu sana kazi ya msalaba, nasifu sana kazi ya Goligota. Uinuke Yesu, pewe sifa. Uinuliwe Yesu, upewe sifa Baba. Na mbingu zinasema amina, mwanangu umenisifu. Pale hausifu, uko nacheza ndio unajikita mali eh? Kwa wengine waliratake madase kwa wera sode wakazipata wapi? Umazehebu zao. Ema baba wanakamata mapendo tunavianza. Mama mkamata na nyie hata tunaenda. Wanafanya circle pale. We mtoshe vitu vyote mtie pembeni. Wanafanya circle. Hata uniambie kwa wera sone, wera sone kwa na nyimbo na wera anaimbaka. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Si vile?
Yelelele.
Madhehebu nazo bakashanja tu ritme. Le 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 le. Hata niambie tofauti iko wapi?
Yelelele.
Iko wapi? Mekanisa la shida nasema na tulisifu. Ulisifu na lelelele ya wera sone. Ngoma pendo tayari, ngoma pendo tayari, ngoma pendo tayari. Ema
Hatari kweli.
Mungu atuhurumie sana. Msingi umefanya nini?
Umeharibu.
Umeharibiwa. Wenzetu wenyewe waliimbia Mungu. Basi tangia hata agano la kale basi. Daudi kama alicheza kama mnasemaka alicheza, hakuchezea kama nyumba ya Mungu. Alikuwa anacheza akishatoka kuvita, ameshinda maadui yake, njoo anakuja na sanduku la agano, anaanza fanya nini? Anza cheza.
Ndio.
Nenyewe kuliko mfuate madansi kwa wala sana kwa Fergola kule. Mnasema wapi? Tunakia ziringitia huko. Hey, hey, my God is good. Oh. My God is good. Yeah, yeah, yeah. My God is good. Oh. My God is good. Oh. My God is Ema. Mwana we. Mwana. Mungu atuhurumie sana. Mama mwe siku moja akaniambia akasema naimbaka kuzehebu yao nikalia. Mie ule akaniambia kishie. Sasa tunatafuta kusifu. Tunakuwa aseme tunaita ba mama wenyewe wale wote bako na bako na huku nyuma huku. Banaanza sema ase ai ile nyimbo hapo niambiaka Yesu ni bebe, unibebe leo, Yesu ni bebe, nibebe kwa mgongo we. Sasa uniambie watu hawa ni mateatro ndio walikia mkanisa ya Yesu wala nini?
Makonsere.
Wewe uniambie sasa, we mama, we vile vyako beba kwako, ficha mshambre yako, hatuna haja yavyo. Mecha kushangaza na wengine kwambia maua ya kanisa, muje muje kale huko mbele tuwaone mzuri.
Waimbaji.
Maua ya kanisa. Basi waimbaji wale wadada wazuri wazuri. Eh? Hata mimi mtanisamee kwa hiyo ufunuo yangu nilipewa. Yaani wachungaji wanapenda kuikala huku mbele zaidi. Mungu tuhurumie sana. Yaani wanapenda kuikala kule mbele zaidi. Wa mama, kiu mtagoma. Kisha wanawaambia filme moja mshaiona mimi nadhani ya babu na kaka. Ama naimbaka hivi. Vile akaenda mbele akachungulia. Akarudi nyuma akachungulia. Sasa wakawazia labda vile ni mateatre tu biko.
Ndio.
Na wengine wanasema wazake muibada, kweli Mungu aturumie sana. Kama uko dada mwenyewe uliokoka, achana mavazi ya kukahawa, achia mapagani. Manguo yako dada, vala nguo yako ya kujisitiri na kutosha.
Ndio.
Hapana nguo unatuletea nguo yako na katikia humu kipande. Sasa sona ikala unakosa comportement. Sasa unaweza fanya majimnastiki zenyewe na haujuwaki. Unaweza sukuma sukuma tete mbona utaipasua tena walikuwa ivale. Unakutana sasa Mungu aturumie sana. Huyu dada hiyo watu walikuwa na kisangejikali yake mzuri, lakini je kukosa nani? Dada biko haya jipe yangu ni mfu. Au kujua swali ivala. Kama ile ukahaba wende zini kule kumakahawa kule au chunga juu kuna kwa manguo zingine mnazitaka marobe de nuit. Sasa mais robe de nuit za kwa robe de l'église. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Batu cha Mungu tushanje vitu kwabo.
Ndio.
Tubadilishe msingi imeharibika, lakini sisi wateule wa Mungu lazima tusimamishe kweli na msingi wa imani ya Yesu Kristo. Mungu akusaidie, Mungu anibariki. Lakini napenda mtu mmoja mwenye ameona ya kwamba mimi nataka nimgeuke tena Yesu Kristo, na kwa sababu nimepitia njia isiyokuwa halali, usimame kwenye huko tuombe Mungu pamoja. Simama kwenye huko tuombe Mungu pamoja, kwa sababu mimi najua kuna watu wengine dhamiri zinakusuta wewe mwenyewe. Hatuhubiri juu tucheke, lakini tunahubiri juu watu wageukie kwa msingi wa imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Simama kwenye huko tumsifu Yesu, tumuombe Mungu. Yesu, asante Baba. Tembea tuone mkono wako Yesu. Nitaenda wapi nikimbie? Ningepanda mbinguni nikimbie, ningeshuka kuzimu nikimbie, huko na huko Yesu waniona. Nitaenda wapi mwanadamu? Huko na huko Yesu waniona. Nitaenda wapi mwanadamu? Karibu baba mchungaji, unatuombea Mungu ili kwamba Yesu awasamehe watakatifu wa Mungu. Karibu kwa maombi.
Lako Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ndiwe Mungu wa kuitwa na kuitikwa Baba yetu. Wewe ndiwe umesema tayari utalijenga kanisa lako na milango ya kuzimu haitalishinda Baba yetu.
Amen.
Najua tayari kila yule ambaye amekujua Yesu Kristo, kila yule ambaye amekuamini Baba yangu, hata dharuba ishimame namna gani, najua hatatikisika, kwa kuwa anajua namna gani alikuamini na namna anapaswa kuenenda katika imani yako Yesu Kristo.
Ndio baba.
Baba, kanisa ni lako na kanisa limenunuliwa kwako we mwenyewe. Najua we mwenyewe security ya kanisa lako uko nao mikononi mwako Baba yangu. Najua Papa, walio wako hawatapotoka katika mambo ya ulimwengu huu Baba yetu. Baba, tumeshimama, tumejikutana tayari kwa mwenendo, kwa tabia tumetenda dhambi Papa, tumeanguka katika potopoto ya dunia, na kwa hivi Baba yetu tayari tumeona tutubu na tupate kutengeneza maisha yetu mbele zako Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivi sasa Baba yetu utukumbatie sasa na kutulea we mwenyewe, utushimamishe imara katika mapenzi yako ya zaidi. Yesu Kristo utusaidie, utupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo, kupitia uwezo na mamlaka ya jina lako Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nakupa muda mwenyewe utapiga hesabu. Inawezekana ulishiriki njia isiyokuwa halali. Inawezekana bado haujampokea Yesu maisha yako. Inawezekana bado haujapitia njia ya kumjua Yesu ni nani. Karibu ni muda wako, ni mlango wako wa kumpokea Yesu Kristo. Biblia inasema kama itwapo leo, kama mtasikia sauti ya Mungu, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Ikiwa bado haujampokea Yesu, ni muda wako wa kumpa Yesu maisha yako, ili kwamba tuweze kutembea katika njia zilizokuwa zilizo halali na kutoka katika mapotovu yenyewe watudanganya nayo. Yesu abariki neno na kwangu. Amen.